Ni siku nyingine tena, mtazamaji wa Dar es Salaam Tanzanite TV, karibu katika kipindi chako pendwa cha Rumix, kipindi ambacho kinafundisha, kinatoa elimu hususan kwa vijana. Na leo tumekuja na mada inayosema ni hasara gani za vijana kubagua kazi, hasara za kubagua kazi kwa vijana. Upo na mimi King Sharif wa Dar es Salaam Tanzanite TV, lakini nyuma ya kamera yupo J Water kama kawaida yake. Leo tunaenda kupata maoni kwa wadau mbalimbali, watuambie ni hasara zipi za kubagua kazi kwa vijana. Kubagua kazi kwa vijana kunakuwa na changamoto zipi, kunakuwa na hasara gani? Mama, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Watu wakutambue kama nani?
Ananitambua kama Edita Pascal,
Mkazi wa
mkazi wa Rusumo, mkoa wa Kagera.
Unajishughulisha na nini?
Mimi najishughulisha na ujasiriamali mdogo. Nina kakiwanda ka kusindika unga wa lishe. Kakiwanda kangu kanaitwa Dita Unga Lishe. Ninao unga hata hapa nimeushikilia, mnaona. Nimeshapata barcode. Kwa nasubiria, niko kwenye mpango wa kupata TBS.
Vijana kubagua kazi. Kwa upande gani, kwa upande wako wewe unaionaje hiyo?
Mimi nawashauri vijana wasibague kazi. Hata kama amesoma, ana vidato na madigrii yake na madiploma, anapaswa asibague kazi. Anapomaliza elimu zake, anapaswa arudi, haombe kazi sehemu yoyote, hata kama ni ya ujasiriamali, hafanye ubunifu wa aina yoyote. Anaweza hata kaanzisha kilimo. Kuna kilimo biashara sasa hivi, kilimo cha umwagiliaji kikubwa. Anatafuta mtaji kupitia kwa wadau, anaweza kutafuta mtaji kupitia kwa serikali, mtaji kupitia uwezeshwaji wa halmashauri vijana. Kwa hiyo sehemu yoyote anaweza akapata mtaji na akapata elimu kupitia serikalini. Kwa akaanzisha biashara ndogo ndogo, akafanya kazi yoyote ya ubunifu, ili mradi apate pesa ya kujikimu, ili aendelee sasa kukimu maisha yake kama kijana.
Vijana wengi wamekuwa wakitoka mavyuoni wakipata digrii zao wanakuwa wana matarajio ya kuajiriwa, kwamba mimi siwezi kwenda kujishughulisha na mambo mengine, bali nisubirie muda ukifika nitaajiriwa. Unakuta kijana amekaa zaidi ya miaka 2, 3, 4 hajaajiriwa, lakini bado anakuwa na moyo, hakati tamaa, anasubiria kuja kuajiriwa. Unahisi kuna hasara zozote zile za kijana yule kukaa na kusubiria ajira?
Ndiyo, hasara zipo, kwa sababu wazazi wanaposomesha mtoto wanategemea mtoto yule asitoke chuoni akawa tegemezi. Mtoto akiwa tegemezi kwenye familia anakuwa na tabia nyingine mbaya. Kitu cha kwanza, anaweza akawa tegemezi akaona mzazi ana hela, anafanya kazi, labda ana duka, anakuwa anadokoa, kwa sababu wanapenda vitu vya kisasa, anataka amiliki simu kubwa, aendelee kuweka vocha, aingie mitandaoni. Kwa hivyo vitu vinamfanya adumae kiakili. Kwa hiyo vijana walio wengi wanatakiwa sasa hivi watoke huko kwenye mawazo duni, waingie kwenye mawazo sasa ambayo yatawafanya waendeleze maisha yao. Kama ni ajira itawakuta, kama mtu haitamkuta basi atafute njia nyingine ya kutokea, kwa sababu yote ni maisha. Elimu hiyo anaweza akaitumia pia kutafuta kazi nyingine za ubunifu. Kuna wengine wanasomea biashara. Sasa akisomea biashara atafute kazi sehemu yoyote. Kuna matajiri, kuna watu wana makampuni, anaomba huko kazi, anaendelea kupata mshahara na kujikimu. Pia anaweza kuanzisha mradi wake, naye akaanzisha kampuni yake, akaendelea huko akisubiri ajira. Ajira isipotokea basi akaendelea kupata maisha mengine, ili mradi anamiliki pesa.
Vijana wengi katika jamii zinazotuzunguka tumekuwa tukiona kwamba wanakuwa wanachagua kazi, kwamba mimi siwezi kufanya kazi hii, jamii watanishangaa, watu watanichukulia tofauti. Hususan hiyo inatokana na hali ya hewa au mazingira aliyokulia kijana, kwamba mimi ni mtoto wa fulani fulani alikuwaga na hela kipindi hicho, lakini mimi wakiniona anafanya kazi hizi watanicheka, au mimi kwetu sijui tumejishikilia tupo vizuri, au wakiniona nimefanya kazi hii nitachekwa au nitachukuliwa tofauti. Hiyo kwako imekaaje?
Kwa kweli kwangu naiona inachanganya. Hata hapa katika mazingira yetu tuliomo, tunao vijana wengi, unaangalia anakuambia, "Mama, mimi nimesoma, nimemaliza chuo," lakini unamkuta yuko guest kwa mtu, wako wasichana kama 10 wako sehemu moja. Kwa hiyo unajiuliza, hao wasichana 10, sio kwamba kila mmoja ana chumba chake. Watu wanakuwa na chumba kimoja, wanaishi humo.
Kazi wanayofanya nyingine ni ya kujiuza. Mshahara unakuwa ni mdogo sana, unaona huu mshahara hauwezi kumpa mahitaji huyu msichana au huyu mvulana. Kwa hiyo anafanya tena na kazi ya kujiuza. Huko katika kujiuza utakuta ameharibika kizazi, utakuta amepata magonjwa mbalimbali. Sasa serikali inakuja kumhitaji ili afanye kazi, kumbe ameshaathirika. Kwa hiyo nawashauri watoto wetu wavumilie, watafute kazi zile ambazo zina maana, kazi ambayo hata kama atakuwa anafanyia kwao, lakini afanye kazi ambayo haiwezi kuathiri afya yake, hata kama itakuwa ni ngumu namna gani, lakini ili mradi ajikimu na asiwe tegemezi, aweze kukidhi mahitaji yake binafsi, hata aweze kuwasaidia wazazi wake.
Nyinyi kama wazazi au jamii, ni vitu gani ambavyo mnaweza mkavifanya au ni njia zipi ambazo mnaweza mkazitumia kuwarudisha vijana katika hali ya kuto kudharau kazi, yani katika hali ya kuto kubagua kazi?
Wazazi walio wengi, akiona mtoto amesoma, yeye anajua hapo amenawa. Anasema aende afanye kazi yoyote na mimi anitunze, arudishe yale matumizi niliyomtunza na karo. Lakini mimi nawashauri hata wazazi, mtoto akirudi nyumbani, wewe unaweza ukamtafutia pia na wewe kazi ya kuanzia. Hata kama ni kilimo, unampa shamba, unampa kamtaji kidogo, kama ni mashine ya kumwagilia unamnunulia, unamwanzishia maisha. Ukiona yeye ameshindwa, basi hapo na yeye atatafuta kazi zingine, lakini sio kwenda kujiuza wala kucheza kamari, mara kuanzisha miradi ya puru. Utakuta mtoto kwa kweli ameshakuwa na hali mbaya katika maisha yake. Kwa hiyo wazazi tunategemea tunaposomesha watoto, watoto baadaye na wenyewe wawe na maisha mazuri, pia kwenye uzee wetu watutunze. Sasa mtoto akishaanza kucheza puru, anatoka umo, unakuta mtoto ameharibika. Kwa hiyo tunategemea wazazi na sisi tuangalie watoto wetu. Na pia mtoto anapoenda kufanya kazi, mzazi unatakiwa ufuatilie. Asikudanganye mimi nimeajiriwa sehemu fulani na wewe ukakaa unamuomba 20,000 anakutumia, kumbe amelala amejiuza. Kwa wazazi pia na wenyewe tujitahidi kuangalia na kufuatilia watoto wetu maisha yao. Kama anakuambia nina kazi Bukoba, kama anakuambia nina kazi Mwanza au Dodoma au Dar es Salaam, ufuatilie, awepo mtu huko uulize huyo mtoto kweli yuko kwenye ofisi fulani au amepata kazi kwenye kampuni fulani. Sababu anaweza akakudanganya, kumbe yuko anajiuza. Baadaye anakuja na magonjwa, unapata hasara. Na serikali pia inawapa mikopo watoto ili baadaye waje warudishe ile mikopo. Sasa anashindwa, maisha yake yanakuja kuwa mabaya, anaharibika na anaharibikiwa. Serikali inakuja kumhitaji nakuta ameshaharibika. Kwa hiyo tunaomba watoto wavumilie na wazazi pia tufuatilie watoto wetu, tuwasaidie pale tunapoweza, pale ambapo hatutaweza basi na wenyewe watumie akili zao za shuleni walizozisoma ili ziendelee kuwanufaisha katika maisha yao.
Inasikitisha sana. Kwa niaba ya wazazi, una lipi la kuwashauri vijana wanaobagua kazi?
Kwa kweli vijana wasibague kazi. Kazi ni kazi tu, ili mradi mkono uingie kinywani. Yaani wasibague kazi yoyote. Hata ukienda kwa mtu akasema beba hiki, nenda uwe kibarua, beba karai, ujifunze hata ufundi na wenyewe ni fani. Kwa huko huko unaweza ukatokea ukawa fundi mzuri, kwa sababu unakuwa umesoma, unajua kuchora, unajua kusoma vitu kwa maandishi ya Kiingereza. Mtu anaweza akakuajiri yeye hajasoma, lakini wewe kisomo chako kikakufanya umtoe hata yule bosi wako, na wewe pia maisha yako yaendelee na yule bosi akupende, kwa sababu ataona unajituma na ubagui kazi.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Brother, mambo vipi?
Safi, habari ya uzima?
Fresh, inakuwaje?
Namshukuru Mungu.
Nani mkazi wapi, unashusha nini?
Mi nipo naitwa Leonard Masanja Bukindu, nipo Rusumo hapa. Kazi ambayo najishughulisha hasa ni masuala ya usafi kwenye mazingira. Ndo masuala ambayo najishughulisha kwa sasa.
Vijana kubagua kazi, unahisi kwa upande wako imekaaje hiyo?
Vijana kubagua kazi, mi nalohisi hasa ni kujiona. Kwa mfano mtu amesoma, ana degree zake, anapata kazi ambayo inaweza kumuingizia kipato, lakini anaiona yeye kama hawezi akaifanya. Anajiona elimu yake haiendani na hiyo kazi anayoenda kuifanya. Kwa madhara ya kubagua kazi ni maswala, yani anaweza akajikita kwenye kuiba kwa sababu hatakuwa na kazi ambayo anaifanya.
Manake atakuwa anataka yani vya bure, unaona, kamseleleko manake, kwa sababu hatakuwa na kazi nyingine ambayo anaifanya. Iwapo kazi anazipata fursa ndogo ndogo, anazichukulia za chini sana, haziwezi kumuingizia kipato. Lakini pamoja na hicho kidogo unachokiingiza ambacho ni cha halali, ni cha msingi sana, kwa sababu madhara yako utaenda uibe, utaanzisha magurupu ambayo hayana maana, utaanza kuvuta bangi, kulewa, mambo ya ulevi, kwa sababu hutokuwa na kazi nyingine ambayo unaifanya.
Ombi lako moja kwa serikali katika swala zima la kusapoti vijana waweze kupata kazi.
Ombi langu ni kwamba fursa zitoke, ajira. Watu wengi mtaani ni wasomi, wamesoma, wana degree, wana diploma, masters, lakini hawana nini? Hawana kazi. Asante, nashukuru pia.